Bado sana. Yaani bado si tupo, yani mpaka yani bado mechi ngapi sasa hivi unajua?
Bado
Bado sio 9, bado mechi 7 unajua tuchukue ubingwa.
7 tena she.
Bado mechi 7. Kwa hiyo
Zingine hizo mbili mbona
hizo mbili sasa umeona hizo mbili hizo mechi mbili tunawazawadia makolo.
Na washinde.
Wacheze wao. Tunawachia wacheze wao washinde. Alafu sisi unajua sasa hivi kupanga ni kuchagua.
Ndio.
Wao wamepanga kushinda magoli mengi.
Ndio.
Sisi tumejipanga kuchukua pointi 3.
Ndio.
Wao washinde hata magoli 100, si haturuhusu. Pointi 3 si ndo? Kuanzia ligi imeanza mpaka ligi itaisha.
Ndio.
Kila mechi.
Ndio.
Kila mechi.
Ndio.
Kila mechi tunaondoka na yani lazima kila timu tuifunge.
Ndio. Sawa sawa.
Yaani iwe hapa Benjamin Mkapa, iwe wapi, yani hata watupeleke kwa Mwamposa.
Ndio.
Si lazima tuwafunge tu.
Kwa Mwamposa tena.
Yaani hata tupeleke wapi lazima wafe.
Sawa sawa.
Makolo wapo mtaani huko wanatamba oh. Na hii mechi si ya kwao, wanaomba kila siku mechi ipelekwe mbele. Kwa sababu gani? Wewe ujiulize.
Kwa wao ndo wameomba mechi sogeze mbele.
Sasa blaza, mechi si ya kwao. Si wanaweza kuchagua uwanja.
Ndio.
Sio wangetupeleka hata Mwanza.
Ndio.
Sisi tunaenda kucheza.
Na watandika huko.
Una Kinesi pale Ubungo kwa nyuma huko. Kuna uwanja pale.
Ndio.
Kama uwanja hapo huu hapo una Mwanza wenyewe wanavyosema.
Ndio.
Watupeleka hata Kinesi tunacheza sisi.
Mtawafunga huko huko.
Yaani popote pale, hata pale Bunju kwao pale tunafunga.
Ndio. Lakini jana mtacheza na majembe yake mawili. Sawa dogo tumemuona, lakini Jean Baleke tumemuona.
Bwana, kusema kweli goli alilofunga Baleke ni uwezo binafsi.
Kwa nini kwanza umecheka? Ndio.
Lakini yule sawa dogo. Mimi unajua ile mechi akanaangalia yule ofisa anakaa chini. Mimi nikajiuliza kimemsibu nini?
Ndio.
Sijapata jibu mpaka leo. Labda nikuulize wewe kwa sababu umeangalia mechi.
Ndio.
Yule jamaa kakaa chini pale, sawa dogo, sawa dogo, sawa kubwa, sijui atajua mwenyewe. Kilichomkalisha chini nini?
Wanasema alikuwa amechoka bwana.
Sio amechoka. Wale wamechukua wachezaji ambao wamekaa misimu zaidi ya mitatu hawajacheza. Yaani pale yani hana nini fitness nini wanasema?
Fitness.
Hawana. Umeona? Kwa hiyo wacha wa approve kidogo, tutakutana nao.
Unatamani kumuona sawa dogo kwenye dabi?
Sio yeye tu. Wamchukue na mwingine wamlete. Hata sana sawa kubwa wamlete.
Sawa dogo na sawa kubwa.
Wamlete pia.
Lakini tumzungumzie basi Kennedy Musonda leo bwana, alikuwa na uchu sana wa kufunga na hajapata nafasi. Mashabiki wa Young Africans mliomsikika mkipiga kelele sana kuhusiana na Kennedy Musonda.
Unajua jamani anajua sana kupambana. Sema tu ndio hivyo. Nafasi kidogo, kuna nafasi kidogo alipata, lakini kutokana na mabeki, unajua tunawasifu na wale mabeki wao unajua. Na golikipa pia. Maana leo umeona zile za Mayele zile alikuwa anakosa, alikuwa anapangua jamaa yule golikipa wao yule. Yaani kwa ni ile timu yao leo ukiniambia nichague man of the match, mimi nitamchukua yule dogo.
Golikipa.
Golikipa basi. Ila hao wote hawa. Ule nani yule Masabwile anajiita?
Ndio. Masabwile.
Masabwile sijui atajua mwenyewe Masabwile si nani huko. Alisema wametoa wachezaji wao ambao walikuwa kwenye nini? Kwenye mafunzo sijui.
Mafunzoni.
Mafunzoni wamerudi. Sasa huko mafunzoni walikuwa wanacheza mpira au walikuwa wanajifunza mafunzo gani?
Ya ngumi itakuwa.
Mafunzo ya ngumi. Sasa mpira sio ngumi blaza. Yaani itakiwa mdomo wake, yani mdomo ndio umemponza maana kafa leo hapa.
Sawa sawa. Bwana, wana Yanga wanataka kusikia neno moja kutoka kwako kuelekea mechi inayofuata.
Tumejipanga sisi kila mechi ambayo ipo mbele yetu ni finali.
Sawa sawa.
Yaani kila mechi ambayo ipo mbele ni finali. Kwa hiyo nadhani Namungo kesho kutwa wajipange. Ila
Namungo kwa mjini hapa lakini.
Yaani awe mjini, awe shamba, awe wapi. Si wana uwanja kule kwao kule. Tumetoka kule kwao kule, tumefanyaje kule?
Kote mmenyosha.
Sasa tunawapa ofa. Hii mechi ambayo ni ya kwetu sisi, warudishe kwao.
Wachague wao.
Wachague wao.
Hapa au Ruangwa.
Hapa Au kule. Na kule tukiwafunga kule wanachagua. Tunazika au tunasafirisha.
Papo hapo.
Yaani popote pale tunacheza blaza. Hata umeona hapa? Yaani hata hapa.
Ndio.
Ile mechi ya Namungo walete hapa.
Hapa tuliposimama.
Hapa tuliposimama hapa. Yaani lazima wafe tu.
Bwana umeua sana.
Yaani hapa lazima wafe tu. Yaani hata tufanye kitu kimoja. Si wana makwao wale? Hii mechi wapeleke kwao.
Ndio.
Alafu Sio Ruangwa, hata kwa majumba yao.
Kule Ruangwa. Nyumbani kwao.
Nyumbani kwao tuseme.
Huko wanakolala.
Wanakoishi huko. Yaani iwe mchana, jioni, usiku au usiku wa manane.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wao kipigo kipo pale pale.
Bwana, nashukuru sana kaka.
Pamoja sana bro.
Poa.